Sijui kama umewahi kukutana na msemo unaosema kula chakula usile bidhaa, kula chakula usile bidhaa. Watu wengi huwa wanatafakari na kuniuliza sana, namaanisha nini? Chakula ni nini na bidhaa ni nini? Niseme tu chakula ni kile ambacho kiko kwenye uhalisi wake, ambacho hakijawa processed, kwa maana hakijachakatwa sana, lakini pia hakijawa packed kwenye packages na kwenda kuuzwa. Kwa hivyo kumekuwa na kasumba sana, watu wanakula vyakula ambavyo viko supermarket. Yaani imagine mtu anatoka nyumbani anaenda supermarket kwenda kununua nyanya supermarket. Mtu anatoka nyumbani anaenda supermarket kwenda kununua nyama. Mtu anatoka nyumbani anaenda supermarket kwenda kununua Chinese. Mtu anatoka nyumbani anaenda supermarket kwenda kununua bamia. Hivi vyakula vimefungwa kwenye packages, vimewekwa lebo. Hivi nikuulize tu kitu kimoja. Unahitaji kununua nyama ambayo imeandikwa pale kwamba hii ni nyama ya ng'ombe, huyu ng'ombe ni ng'ombe wa aina gani, huyu ng'ombe ukila nyama yake utapata sifa hizi, na kwenye hii nyama kuna hiki na hiki. Si umeshazoea buchani, ukienda kununua unapewa nyama yako, unajua hii ni nyama. Packaging ni ya nini kwenye vyakula vya asili? Sisemi packaging kwa maana kwamba watu wasifanye hivyo vitu. Nazungumza na wewe mlaji ambaye unakula hivi vitu moja kwa moja. Kwa nini usinunue na ule chakula kikiwa katika uhalisi wake? Kwa sababu nachofahamu mimi ni kwamba chakula kinapowekwa kwenye package kinatengenezewa mazingira ya kudumu kwa muda mrefu. Haiwezekani mtu akachukua tuseme tangawizi akaenda kuisaga akaifanyia packaging bila kuwaza jicho la tatu kwamba anataka idumu kwa muda mrefu. Vyakula vingi ambavyo vinakuwa processed ama vinachakatwa huwa vinaondolewa baadhi ya viinilishe ili kusaidia viweze kudumu kwa muda mrefu. Nitakupa mfano. Ngoja nitumie mfano wa maziwa. Maziwa si chakula kizuri sana ambacho unaweza kumshauri mtu kula, lakini acha tukitumie kama mfano. Maziwa ambayo yanakuwa packed yanadumu kwa muda gani? Mwambie kabisa haya maziwa ni fresh, haijaongezwa kitu chochote, lakini yameandikwa pale yanadumu pengine kwa miezi 3, miezi 4 au pengine miezi 6. Hebu imagine umemchukua ng'ombe, umekamua maziwa. Sisi ambao watoto wakulima tumekamua ile kitu ambayo ukiwa utotoni kule unapiga moja kwa moja. Mtu anafanya biashara, anachukua maziwa, anaenda kuweka kwenye package, anayaweka yakae kwa miezi 6 kwenye package na bila kukaa kwenye fridge. Hebu niambie, fikiria tu kichwani, mle ndani ni maziwa ndio yanakaa kwa miezi 6 yakiwa natural bila kuongeza kitu ambacho kitafanya hayo maziwa yadumu kwa miezi 6. Unadhani hiki kitu kina make sense? Haya, tuachane na, pengine na maziwa, twende tuchukue labda kwa mfano bidhaa nyingine ambayo inachakatwa. Mtu amechukua nyanya hii tunaifahamu, ameenda kuichakata, kaitia kwenye package kama tomato, kahifadhi mle, inakaa zaidi ya mwaka mmoja pengine. Unadhani iko sawa kama nyanya ile ya asili? Nimekwambia kwamba chakula kinapochakatwa, kinapokuwa processed kwa ajili ya kuuzwa, kuna viinilishi ambavyo technically vinaharibika ama vinaharibiwa na hiyo teknolojia. At the same time kunakuwa kuna vitu vinaitwa preservatives, vikemikali ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuhakikisha hicho chakula kinaongezewa shelf life, kinaongezewa uwezo wa kukaa sokoni bila kuharibika. Ndio maana nasema unapoenda sokoni nunua chakula na sio bidhaa, kwa sababu bidhaa zinalazimishwa zidumu kwa muda mrefu kuliko kawaida. Bidhaa zinatakiwa zikae kwenye biashara na watu waje wazinunue bila kuharibika. Lakini ukienda buchani nzi wanatembea, ukienda sokoni kwenye samaki nzi wanaruka, wanakaa pale, kuna wadudu wanatamani ule utamu. Lakini chakula kinachokuwa packed, mdudu akitamani, nzi yatamani, wadudu sisimizi huwezi kuwaona kwa sababu kuna vi-element fulani fulani ambavyo vimeongezwa ambavyo sio vya uhalisia. Unapoenda kununua chakula, jitahidi sana, jitahidi sana ununue chakula na sio bidhaa. Unataka kununua sukuma wiki, nenda sokoni nunua sukuma wiki. Unataka kununua magimbi, nenda sokoni nunua magimbi. Unataka kununua sema mchicha, ama unataka kununua sio bamia, unataka kununua nyama, chochote kile kitu unachotaka kununua, jitahidi sana ukanunue kitu kwenye uhalisia wake na sio ununue kitu ambacho kiko kwenye package ambayo mwisho wa siku imepunguzwa viinilishe na imeongezwa preservatives na kemikali zingine ili kuiongezea maisha katika mzunguko wa biashara. Nakupenda sana, ndio maana nakwambia haya mambo. Kwa hiyo jitahidi sana kula chakula na sio kula bidhaa. Kila unapokuwa, tambua unatakiwa ule chakula. Unapoenda supermarket, unapoenda sokoni, unapoenda popote pale kutafuta chakula, kumbuka kinywani mwako kinatakiwa kipite chakula kikiwa kwenye uhalisia na uasili wake, na bidhaa ni marufuku kwenye maisha ya mtu anayependa chakula chake. Niseme tu kwamba kama umevutiwa na video hii, subscribe, acha comment yako, lakini pia like. Ukiweza share na watu wengine, kwa sababu huu ujumbe ni wa muhimu sana kwa ndugu, jamaa na marafiki, ili wote tuweze kuisha maisha mazuri yenye furaha, amani na upendo. Barikiwa sana.